Sekretarieti ya Afrika Mashariki na Kati ikishirikiana na Umoja wa Ulaya imetoa mafunzo kwa watu wa kuwajibika wa kwanza wakati wa visa vya ajali. Awamu hii ilijumuisha washiriki kutoka katika kaunti za Kiambu, Murang'a na Nairobi. Mafunzo hayo ambayo yamefanyika kwa siku 3 yalilenga kuwajulisha namna ya kudhibiti hali mbaya kufuatia matukio ya ajali za kemikali, kibiolojia, radiolojia na nyuklia CBRN, pamoja na tofauti kati ya ajali za kikemikali na ajali za kawaida.
Shirika la Umoja wa Ulaya lilizindua mradi wa vituo vya ubora vya kupunguza hatari za kemikali za kibiolojia, radiolojia na nyuklia almaarufu CBRN miaka 10 iliyopita. Lengo la mradi huo ni kujenga ufahamu pamoja na kupunguza hatari na vitisho vinavyohusishwa na nyenzo za CBRN. Ali Gakweli ambaye ni mkemia mkuu wa serikali alieleza kuwa ili kujibu matukio ya CBRN, wajibu wa kwanza wanapaswa kupewa mafunzo zaidi ili kuzuia visa vya wao kugeuka majeruhi badala ya kuokoa waliojeruhiwa kwenye matukio.
I will approach the senior officers at the county level so that they should not look at this as something that if it happens, it's not if anymore. It's just a question of when is the next one going to happen. And that is why there is need to set aside a budget.
Aidha, Gakweli pia aliahidi kuwa atafanya majadiliano na wakuu wa kaunti kuhakikisha kuwa bajeti imetengwa ili wajibu wa kwanza wawe na mazoea ya kujifunza jinsi ya kukabiliana na ajali za kikemikali. Bwana Gakweli pia aliongeza kuwa matukio ya CBRN yanazidi kuongezeka kila uchao, akisema kuwa hiyo ndio sababu kuu ya mafunzo walioandaa.
CBRN response is not about guesswork. You go and do guesswork in a real scenario of CBRN response, then you become a casualty, just like those whom you've gone to rescue.
Louis De, mwakilishi wa shirika la Umoja wa Ulaya, alidokeza kuwa mafunzo walioandaa yanawafunza wajibu wa kwanza majukumu wao iwapo ajali na matukio ya CBRN.
Its final intention is to improve preparedness, not only to increase cooperation among these different services, but also among three different counties.
Patrick King'ori ambaye ni mzima moto alieleza kuwa mafunzo walioandaliwa yaliwafunza mengi ambayo hawakujua kuhusiana na jinsi ya kukabiliana na ajali za kikemikali na zile za kawaida. Patrick pia aliomba waandaliwe mafunzo zaidi ili wahakikishe usalama wao na wanaookoa.
This training has been an eye-opener because if it was previously and we were called to respond, we will just rush to the scene and pick casualties and rush them to hospital. But as we speak now, I will think of my safety and safety of other responders.
CBRN inaendelea kujenga ufahamu pamoja na kupunguza vitisho vinavyohusiana na vifaa ambavyo ni hatari. Ruth Wanjiru, Runinga ya KU.